Wingi wa baraka au utele wa baraka. Oh my goodness. Sasa mimi ninafunga, nataka neema ya Mungu ifurike kwenye maisha yangu. Nilivyomaliza najua sasa neema ipo, imeshajaa. Nataka sasa nipate mwanzo mpya kwenye maisha yangu ya ndoa. Oh, nafunga siku 8. Na maliza hapo nasema tayari Mungu ameshanipa mwanzo mpya, najua ndoa itaanza kwenda vizuri sasa. Nataka sasa baraka ziwe tele kwenye maisha yangu. Napiga tena 9 hivi. Usifunge funge kama mtu ambaye hajielewi elewi. Mtu anafunga eti alafu anafunga chakula kiko hapo ndani anakificha anakuja kula baadaye. Wewe hujafunga wewe. Ulikuwa umeahirisha kula. Unapofunga kile ulicho nacho wape wahitaji. So wakati unapotaka kufunga kwa sentensi nyepesi, tenga sadaka kwa ajili ya wahitaji. Hata 20,000 tu. Sema hichi ndicho kingekuwa chakula changu. Kwa hiyo nakitoa kwa wahitaji ili Bwana anisikie. Hii nakueleza ni neno la Mungu, Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza soma mpaka mstari ule wa 7. Utaona mambo haya yote, na ukipenda uende mpaka wa 9. Isaya 58 anzia ule mstari wa 2 utaona haya ninayokuambia. Anasema, je, saumu niliyoichagua sio hii, kumkumbuka muhitaji, wape watu chakula chako na mavazi. Unavaaga tu nguo zako hapo unapendeza. Kuna watu wanateseka hawana nguo. Mlisikia hata kule wakati kule kulipotokea maafa kule kunaitwa wapi kule? Oh, Singida kule wanaita wapi kule? Mlituma hata shati kweli? Ulituma hata shati kuwakumbuka watu kule kweli? It's the time, ni fursa umepata. Tafuta nguo zako 2, 3, 4, 5. Sema na wakumbuka Bwana, wale napowavika unikumbuke mimi. Kutoa ile nguo iliyochakaa umeita nguo mpya. Unajua kwa nini Ulaya inatutangulia, inatuongoza? Nyinyi mmekuwa ni watu wa kuletewa ile mitumba, tena ile mitumba inatolewa bure. Wanasema Africa is a dumping place. Kwa wao wakivaa nguo wiki moja anaitoa iletwe Afrika kuja kusaidia maskini. Ingawaje wanaoleta wanakuja kutuuzia. Leo unasikia 200, 200, 300, 300, 300, kila kitu unachoshika 300, kwa sababu imeletwa kutupwa. Sasa wale wanatoa ni msaada, ndio maana wanainuka kila siku. Mashirika ya msaada yapo hapa, wao wanajua kanuni ya kutoa, lakini hawana utakatifu, hawana Mungu. Wanaishi maisha ya ajabu sana. Wameruhusu mpaka ndoa za jinsia moja, lakini utoaji wao hauzuii Mungu kuwabariki. Kwa sababu principle ya kufanikiwa ni kutoa.
Amen.
Unaweza kuwa huna kitu cha kutoa, lakini unaweza kutoa maombi. Haleluya. Ndugu zako wanaishi? Are they happy? Wako na furaha na maisha yao? Kama hawana furaha, ni wewe unatakiwa kutoa furaha ya maisha yao. Jinyime. Unataka wabarikiwe siku ngapi? Piga siku 20. Nataka familia yangu ipate baraka. Margaret, familia yangu ipate baraka. Nifunge kinabii, nifunge siku ngapi? Siku ngapi? Siku 9. Nawaombea watoto wangu niliowazaa, neema Mungu ikawe juu yao na wawe watumishi wa Mungu siku zijazo. Nifunge siku ngapi katika maombi ya kuwaombea? Ni wadogo hawa. Niwaombee siku ngapi? Siku 70. Eti siku ngapi? Nataka neema ya Mungu iwe juu yao, wainuke na watumishi huko kupitia neema hiyo. Mimi sasa hivi sijui hawa watoto wangu nilitamani wasiinuke duniani, wasipotee. Mimi ni mtumishi. Hawa watoto wangu nimewazaa, sio lazima wawe watumishi, lakini mimi namuomba Mungu awabadilishe, awafanye punda wake wa kubeba neno na kulipeleka kila mahali. Nifunge siku ngapi kinabii? Yes. 5 days. Can you clap for them? Nani mzuri sana. Yakobo, waraka wa Yakobo anasema mwaomba vibaya hata mpati. Mnaomba vibaya. You don't pray according to the will of God. Hamuombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. That's why you don't receive.
Nafikiri ukifunga sana mpaka ukawa kama njiti ndio Mungu anakusikia. You can pray, unaweza kuwa njiti na bado Mungu asikusikie. Yesu alipoomba maombi ya siku 40, aliomba prophetically. Na watu wengi hawajui. 40 inamaanisha ukamilifu wa mateso. Then wewe unataka nini? Unataka ukoo wako ukombolewe wote. Umeona mateso ya kutambika yamekuwa mengi kwao. Wanatumikia miungu bila faida. Wamekuwa wachawi, wamekuwa wazinzi, wamekuwa walevi, wanatumikia visivyowapa faida, na unataka kulipa gharama kwa ajili yao. Sio siku 5, 40 days. Haleluya. Sasa wewe unafungaga tu bila utaratibu. Kila siku huko kwenye mfungo unaombea nini? We don't understand you. Na mbingu ikikuangalia, mbingu inauliza kila siku, alama uliza, wewe unafungaga nini? Unaombea nini? We don't see anything that you are pushing. Hatuoni kile unachokisukuma. Yakobo anatutoa hapa, anasema mnaomba vibaya jamani, mnaomba vibaya. Sasa kuomba vibaya ni kufanyaje? Na Mungu mwenyewe anasema mnaomba ili mkavitumie kwenye anasa yenu wenyewe. Mnapiga ngumi ya uovu. Mungu alikuwa anakuomba wewe, unaniambia tena mimi. Amfungi siku ya leo ili kusikizisha sauti yenu juu. Ndivyo anavyosema pale kwenye Isaya ile 58 niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. New year have a new beginning. Mwaka mpya huwa na mwanzo mpya. Sema amen. Mwaka huu kauli yetu mbiu inasema nguvu kubwa kila mahali. Kwa hiyo tunatarajia nguvu kubwa kwenye familia, kiuchumi, nguvu kubwa kwenye maisha. Kila mtu anayesoma alikuwa hafanyi vizuri kwenye masomo, sasa hivi ataongoza. Sema amina. Nguvu kubwa kila mahali. Na ni maombi yangu nyinyi wanafunzi mlioko hapa, mkienda huko mpate namba inayofanana. One, wameshika watu wote wanaosali kwenye kanisa la Lango Kuu. Two, wameshika wote. Ha? Sasa wale ambao mnasoma form 1 mpaka form ngapi? Form 6. Hiyo itakuwa zawadi yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Na nyinyi mnaosoma chuo pia, Mungu awakumbuke matokeo yenu yakawe ya kuridhisha. Asiwepo kusapu kwa jina la Yesu, asiwepo kurudia mwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Mpite kwa kishindo, maana ni mwaka wetu mkubwa wa mafanikio. Pokea roho ya uweza kwa jina la Yesu aliye hai, ukaweze mambo yote. Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, sio peke yako, katika yeye anitiaye nguvu, ambao ni Roho Mtakatifu akupaye uweza. Unajua kwa nini mwaka jana ulipanga mipango na ikukamilika? Ulikosa uweza. Ulikuwa na good plans. You had very good plans. Lakini ilipokuja kwenye pointi ya utekelezaji, ulihitaji cha kukusaidia. Mungu anamwambia Zerubabeli kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 3, anasema hilo hekalu unalolijenga na watu wamekataa kukusaidia, miaka hii yote umejenga hilo hekalu, limesimama na watu wamekimbia, na waendi kuleta vifaa vya ujenzi, wala watoi michango, wala hawakusaidii. Wewe usivunjike moyo. Nataka nikwambie, sio kwa uweza wala sio kwa nguvu hekalu hili linajengwa, ila ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Hilo ndio neno lililomjia Zerubabeli kwa kinywa cha nabii Zekaria. Hicho unachokifanya sio akili yako, sio kabila lako, sio ukoo wako, sio umaarufu wako utakufanikisha, sio ile certificate uliyoko nayo itakufanikisha, ila kwa Roho wa Mungu Eleza mbili tafsiri yake ni nini kwenye ile 25? Mbili inamaanisha ushuhuda, msaada. Tano inamaanisha nini? Neema tele. Okay. Kwa mwaka huu ni mwaka wa kila mtu mwanalango aliyoko hapa atakuwa na shuhuda nyingi sana za mambo Mungu atamtendea. Lakini pia atakuwa anapata msaada kiajabu ajabu kwenye mambo yote yanahitaji msaada. Lakini utakuwa ni mwaka unaofurika neema. Sema amina kubwa. Sasa usilishike hilo, wewe shangaa shangaa tu. Wewe shangaa shangaa, usilishike hilo. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate peke yake. Maana yake mtu hataishi kwa ugali peke yake, hataishi kwa pilau peke yake, hataishi kwa mihogo peke yake. Maana yake ataishi kwa pilau na kwa kingine. Kwa hiyo mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali ataishi kwa mkate na kwa neno, kila neno linalotoka kwa Mungu. Sasa roho yako itaishi kwa neno, lakini mwili wako utaishi kwa msosi. Usileta mambo ya ajabu kuanza kusema si chakula, mimi nitaishi kwa neno, mimi nitaishi kwa neno. Utakuta umekufa. Maana unaishi kwa vitu hivi, kwa neno na kwa chakula. Ndio maana neno linasema hutaishi kwa mkate tu. Hiyo neno tu, angalia, maana yake utaishi kwa msosi plus something else. Utaishi kwa chakula jumlisha neno. Haleluya. Umefurahi umekula cha kiroho leo asubuhi hii ya leo, mwaka mpya tarehe 1, ili uweze kushinda mwaka 2025. Namshukuru Mungu kwa sababu utaenda kumiliki na kutawala kila baraka ya maisha yako. Utaingia kwenye miliki zako zote ambazo adui alikuzuilia miaka mingine. Huu ni mwaka ule wa ushindi ambao wana wa Israeli wanatoka na kupiga tarumbeta, na wewe utapiga tarumbeta la shangwe kwenye nyumba yako. Kila mahali utakapokuwa utamshangilia Bwana moyoni, utamshangilia Bwana mbele za watu, utatangaza matendo makuu ya Bwana. Sema amen. I bless your house. Na ibariki nyumba yako isikose chakula, isikose kinywaji, usikose fedha. I bless your house. Na bariki nyumba yako kwamba hakutakuwa na mgonjwa, watakuwa na afya njema kama vile Mungu aishivyo. Mwaka 2025 fedha yako yote itaingia kwenye mipango ya maendeleo katika maisha yako. Haitatumika kwa njia zisizofaa, haitaenda hospitalini, haitatumika kwenye njia zisizofaa. Roho za chuma ulete na kila jambo lisilompendeza Mungu. Fedha yako itajenga maisha yako mwaka 2025. Hautakuwa mwaka wa hasara kwako. Sema amen. Na ilani hasara kwenye maisha yako. Na laani kupoteza kwenye maisha yako. Na laani mikosi kwenye maisha yako. Na laani mauti kwenye maisha yako. Haitauacha kwako. Haleluya. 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 Leo ukitoka hapa, unasemaje? Sema nikitoka hapa niende nyumbani. Uende wapi? Kiherehere cha kuendaga kwa marafiki zako acha, sio mwaka mpya. Mwaka mpya ukienda kuzurura mwaka mzima unaweza ukapata, kwa sababu ni msingi umeweka. Unaweza ukawa mwaka mzima unazururaga tu kwa watu wewe. Go back home. Ukifika pale nyumbani, baraka ya kiungu uliyoko nayo ya siku ya leo itabaki pale, maana pale ni kituo chako. Na kama ni lazima uende, basi rudi nyumbani ukaanze safari mpya. Peleka hii baraka ya kiungu ndani kwanza. Kama unanielewa useme amen. Amen. Shauri yako. Unaanza mwaka hata upiki pale ndani kidogo, hata uli kitu pale ndani kwako. Unaenda kula kwa majirani. Unataka mwaka mzima ukadoe. Wenye uwezo, karibisha wageni nyumbani kwako. Hata kama huna watu wa kuwakaribisha, nunua tu hata soda 10. Soda 10 shilingi ngapi? Ita watoto walioko karibu hapo, waambie njoni, nunua na biskuti wakaribishe pale. Hao ndio wageni wako wa siku. Waambieni karibuni mnywe soda. Wewe unakunywa soda gani? Wahudumie kama vile unahudumia watu wazima kabisa. Wewe unakunywa soda gani? Wewe unakunywa soda gani? Kama ukiona kwamba ni wadogo wadogo sana, wamiminie kwenye glasi, wape na biskuti pale. Waambie karibuni wageni, kuleni. Alafu angalia Watoto hawajuagi dhambi. Uangalie. Umekaribisha wageni siku ya kwanza, utapokea wageni.